Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha akaamua kuzama location.
Mdada huyo apumziki. Kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba kitu alichotoka nacho kwa Diamond kwenye swala la muziki ni kufanya kwa bidii, halafu usilizike.
Ni kufanya kazi kwa bidii.
Kwa sababu tumeona juzi tukatoa hapa ngoma na wewe, lakini tena juzi tukaweza kumwona ipo studio ana record na yule nani yule DJ Two Dons.
Anaitwa Two Dons.
Tukamwona ipo akasema si Tanasha apumzike sasa hivi, afu ilikuwa saa 8 kapost ile post yake saa 8 anafanya kazi. Kumbe hajalizika, ameingia location kabisa kuna nini kwenye kushoot video.
Kushuti. Kwa maana yake sasa hivi tu tutarajie ngoma mpya kutoka kwake Tanasha Donna Oketch.
Ya kabisa kabisa, manake ni mdada ambaye anataka kuleta mapinduzi. Yaani ni mdada ambaye anafanya kazi kwa bidii, hataki midomoni mwa watu akatike. Ameshaona kwamba endapo tukisema ukizingua tukakata wiki mbili au mwezi mzima hujafanya tukio lolote, basi unapotea.
Napotea.
Kwa hiyo sasa ndio maana hataki kuonekana vile. Muziki wake umefika mbali. Kama sisi tunavyokuwa anakuwa na post yupo Nigeria muziki, si watu wapi wanasikiliza kule, ma DJ si wapi wanasikiliza. Kwa maana yake anataka kutumia ile ile nafasi kwamba kumbe wameshafika sehemu fulani, nikitoa kitu kingine tena ndo nazidi kupaisha jina langu.
Kweli.
Na ni mdada fulani ambaye anaimba, ana sauti nzuri, alafu anaimba muziki ambao ni mzuri pia. Yaani unajua unaweza kuwa na sauti nzuri alafu unaimba wimbo haueleweki. Anajitahidi hadi na ngoma anazozimba zinakuwa ni nzuri pia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hii speed anaenda nayo atakuja kuwa anafika mbali muda sio mrefu. Sasa hivi yani mwaka unakaisha mwezi wa 12, Tanasha yupo kwenye matuzo makubwa.
Kweli eh?
Zaidi ya Afrima. Yani unajua kuna matuzo makubwa zaidi ya Afrima. Hata kutaja tu hiyo Afrima zile bado ni tuzo kubwa.
Kuna Afrima, kuna BET.
Kuna BET. Kwa hiyo akishafika kama kule ma MTV, hayo ma BET, CMTV, Bezia, kwa hiyo ndo mwanzo wa kusema kwamba sasa nimekuwa msanii mkubwa. Unaona, kwa hiyo mimi nampa hongera sana kiukweli, nampa pongezi za kutosha kwamba ni mdada mpambanaji halali wala haliziki kwa jina kwamba jina alionalo anajiona bado ni mchanga sana. Sawa, nimeshafika Nigeria, nimeshafika kule West Africa.
Je, nilale?
Je, nirizike kwamba muziki unamshanza na mimi unanilipa? Bado anapambana. Of course hongera sana Tanasha Donna Oketch.
Ya, hebu tuangalie hapo video ambazo zinamuonesha Tanasha akiwa location, alafu tuje tuangalie na stories zinginezo watu ambazo wameweza kuzizungumza. Kama ambavyo umetoka kutazama hapo, Tanasha bwana yuko location. Naona makeup kama yote.
Yeah. Anatengenezwa mtoto nini, lazima utengenezwe kwa sababu anataka atoe kitu kilicho bora.
Yeah.
Atoe
Sema Tanasha ni moja kati ya binti ambaye anauelewa kwamba industry sasa hivi imechemka. Ya, industry sasa hivi inataka vitu ambavyo ni papo kwa papo.
inataka nini?
Hakuna kuchelewa.
Usipoe.
Ukichelewa tu ukapoa, watu wanakusahau. Sasa hivi wasanii ni wengi.
Kabisa.
Yaani mtu ukizingua tu watu tumesha kufuta potelea mbali yani.
Wengi sana. Anakuja mtu mpya kabisa. Kwa mfano tukitolea mfano kibongobongo, mtu ambaye alikuwa na hit kipindi hicho alikuwa ni Ruby. Unaona?
Ruby.
Ruby alikuja akapotea kama miezi kadhaa hivi akatokea Nandy. Ile pengo la Ruby kama imechukua na Nandy, na wakawa wanamfananisha Nandy anaimba kama Ruby, unaona? Nandy kama Ruby kabisa, yani Nandy, yani kitendo cha kupotea tu kidogo aliingia msanii mwingine. Kwa hiyo Tanasha hataki kuwa kama vile sasa kwamba endapo mimi nikizembea tu kidogo anaweza katokea msanii mwingine wa kike afu akapewa support kubwa sana, umeona? Sasa sitaki nifike kule, acha nifanye kazi kwa bidii, umeona? Yani ni kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Mimi nampa hongera sana na Mungu amuongoze kwa sababu yeye ndo mweza wa yote. Kwa ukifanya
Naona Tanasha anapenda bwana sana video za ndani eh?
Ya, sio sasa hivi kidogo bado nahisi bado hata kama wanaruhusiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini ile kwenda public kabisa iruhusiwi sana sana, ni nini malocation na watu wengi. Kama labda kufanya hivyo tu watuletee ya kikawaida tu ya hela ndogo. Unajua sometimes zile za nje huwa zinagharimu sana pesa.
Mnahama
Unatakiwa mtakuwa labda kama mmeenda kama ni beach, muondoe watu hiyo siku wasiwepo, mwepo nyie mnafanya kazi. Na watu wanaweza mwasemsha, unatakiwa watu hapana, si bana, tuna kazi yetu bana, hem tupeni labda chochote.
au mwasimamishe kwa muda.
Labda mnaenda sehemu fulani, labda kama ni road mnasimamisha barabara, watu mnafungia kwa muda magari yasije, mnafanya vitu kama vile. Kwa yeye kidogo anajitahidi kufanya zile video ambazo kidogo zinaweza kuwa na gharama ndogo, kwa sababu bado ni msanii ambao huenda kipato bado sio kikubwa kiasi kile. Kama video nikatolee wapi, niende si South nikafanye, nikatafuta location kali sana, gharama zile sometimes inakuwa ni changamoto. Kwa naamua kutoa tu za kawaida ndio.
Lakini unajua hata nyumbani nyumbani tu huku tunabidi tujikubali. Unajua East Africa hapa kuna maeneo mengi tu ambayo yanaweza kutumika kama location.
Yeah. Sasa kuna kabisa mingi sana. Kuna location nyingi sana kiasi kwamba ukienda usema da, hii imetolewa wapi? Imetolewa wapi? Ah, mbona tu hapa hapa tu hapa East Africa tu yani kuna mazingira makali sana. Mengi mno, waje wanatuuliza hata sisi, wao vipi kuna location mtakanipeleka? Tunakupeleka tu, unaenda sehemu na
Kuna Tanga kule ambako Diamond alitolewa ile The One.
wanatolea sana kina the one, the one I love.
Eh? Unaona?
Mbonge mazingira sana na Mbosso pia alisha na Rich Mavoko pia, Rich Mavoko ngoma yake mpya hii kwenye hii main tape yake kuna ngoma katolea mle ile na naye tolea mle ya.
Pale mazingira na Mbosso pia alishakafanyia pale kwenye bwawa lile. Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo maana yake yale mazingira ni mazuri na watu wengi wanatumia pako fresh.
Sasa wakija tena kugundua tena pengine tena
Kuna mazingira mengi sana, sema tu ndio hivyo kwa sababu hawatembei. Kuna ukienda kuna mazingira kama ya jangwa nini?
Jangwani jangwani.
Jangwa ni jangwani, I say jangwa jangwa. Kiswahili kigumu sometimes Kiswahili chepesi. Kuna ukienda mfano kama ukienda kama mikoa ya Singida huwa kuna mambuga hivi unakuta miti hamna, kama vile jangwa, unaona? Kwa ukienda kutoka mazingira kama watu wanaanza kuuliza vipi jangwani hapa? Hapana. Bongo bongo tu hapa, sema tu
Unaweza kukuta mtu mwingine kupata tu eneo kama lile anaenda kulitafutia South Africa.
unaenda kutafuta South Africa, wakati humu mtu huwa anaulizia jamani, natafuta location ya kama kuna jangwa fulani, sio jangwa. Kuna ambao tunaenda nenda Shinyanga, kuna sehemu hakuna kule, kuna ukame, kuna sehemu ni jangwa. Kumbe ni hapa hapa, wanasema wapi hiyo South au wapi? Kumbe tu ni humu bongo bongo. Kwa ndio hivyo mimi nampa sana hongera Tanasha, kwa sababu muziki ni kazi yake na yeye hataki kuonekana ni mzembe kwenye kazi yake, kwa sababu anakuambia mimi vitu ambavyo naviwaza sana ni muziki wangu pamoja na mwanangu.
Mtoto.
Sasa muziki hana mambo mengi, anaambia sasa muziki ndio kila kitu kwangu, muziki ndio utakaonitoa, muziki ndio utanifanya mimi nipate chakula, muziki ndio unamfanya aendelee kujulikana na apate makampuni au anatangazia biashara zao.
Kwa hana mambo mengi. Nakubali.
Sasa akizembea maana atachukua mtu wa kawaida sana, ndio maana hataki na yeye kulala.
Yeah.
Ndio anasema kwamba Wakenya wanasema kwamba hivi ni mdada ambaye anakuja kupeleka muziki wetu wa Kenya, wanasema kwamba muziki wetu East Africa na Kenya utakuwa mbali sana, kwa sababu ni mdada ambaye anaonyesha na nia na anasubutu kwamba mimi nina nia kufanya kitu na lazima nikifanye. Na kweli tunaona mpaka sasa hivi mtu halali ni mdada ana
Na miziki zake tunaona anaimba Kijaruo, anapiga Kijaruo kidogo, Kifaransa kwa mbali, Kiswahili na Kiingereza.
Faransa na Kiingereza. Kwa hiyo muziki wake utapendwa, utafika mbali, umeshapendwa, useme tu ndio ibada, kule kutanua wigo, endelee tu kujiongeza. Ndio maana hata mimi nampongeza Asilale afanye kazi kwa bidii. Vijana msilale, lale lale, piga kazi mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Kipindi uko jeshini hapo.
Kipindi tupo JKT. Tunafanya mambo kama hayo.
Unaruka chaka chaka nini.
Kimbia sana.
Yeah. Kwa hiyo maana yake kinachotakiwa ndo hivyo. Kuna mambo matatu ambayo kila siku Diamond Platnumz aga anasema kwamba cha msingi ni kufanya kazi kwa bidii, kumwomba Mungu na vile vile kuwa na heshima kwa watu.
Okay. Heshimu kila mtu.
Heshimu kila mmoja. Tanasha katika swala la heshima ni saruti, kwa sababu sijai kumuona anajibizana na mtu mitandaoni.
Na watu vibaya, si nini.
Bwana sijui ni nini, unajua zile.
Okay.
Kuna watu ambao ni wataalamu wa kujibizana na watu vibaya, lakini Tanasha ni mtu ambaye kidogo hanaga hizo.
Kweli kweli.
Uweze kumkuta Tanasha leo yuko anajibizana mashabiki mitandaoni nini, anakuwa kama vile anawakebea, anawakera, yeye hanaga hizo, kwa ana heshima.
Hana hizo mambo. Kweli kabisa.
Lakini vile vile tunamuona kila siku ambavyo aga anamtanguliza Mungu, ana hofu ya Mungu, anatoa misaada kwa watu wa nini. So hilo saruti.
Kabisa.
Lakini vile vile anafanya kazi halali, kwa zile sheria zote ambazo Diamond ndo msingi wake wa mafanikio, na hisi Tanasha Anazo zile zile, au sio?
Anajituma, anafanya kazi kwa bidii. anapita mle mle. Kabisa.
Bwana, tusiwe ongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo kama 2gether Online. Na usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.